Kila wakati najitahidi sana kueleweka, na naamini wale ambao mnanisikiliza kwa makini, bila kujali wewe ni Mkristo au wewe ni Muislamu au huna dini, haijalishi uko katika kona ipi, lakini maadamu umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu mwenyewe, ukinisikiliza vizuri lazima unielewe, kwa sababu najitahidi kueleweka. Nataka nizungumze tena kwa habari ya haki, haki, haki. Na leo nataka nimuone mtu mmoja anaitwa Nuhu, ndio nataka nizungumze kwa habari yake. Nataka tujifunze kitu kwa habari ya Nuhu. Nasema tena, kama unielewi basi ni shida yako mwenyewe, lakini kiukweli najaribu kuletea ujumbe kwa wepesi. Kuna wengine wanadhania kwamba nazungumza hizi habari kama vile kupiga kampeni. Kwa taarifa yako ni kwamba nitazungumza habari ya haki hata baada ya uchaguzi. Na sio hivyo tu, unatakiwa uje unisikilize mwaka 2025, nisikilize mwaka 2030, 2040, 2070, 2100. Ndipo utajua kwamba nilikuwa nazungumza habari ya neno la Mungu. Sasa hivi unanisikiliza ukiwa na mawazo ya mgombea unayemtaka wewe. Unanisikiliza ukiwa na fikra za kisiasa. Unatakiwa unisikilize ukiwa na fikra za Mwenyezi Mungu. Ondoa fikra za kisiasa katika akili yako. Unasikia kile ambacho nazungumza? Ondoa fikra za mambo ya politiki katika akili yako. Nazungumza habari ya Mungu. Nasoma kile kitabu kama kawaida katika Biblia. Naam, Biblia kitabu cha waraka wa pili wa Petro. Nasoma ghafla kuanzia mstari wa 4. Nitasoma polepole. Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu. Mstari wa 5. Wala hakuwaachilia ulimwengu wa kale, hakuwaachilia, bali, sikia pointi hiyo, alimuhifadhi Nuhu. Alimuhifadhi Nuhu. Unajua maana ya kuhifadhi? Unajua maana ya kuhifadhi? Alimuhifadhi Nuhu. Mungu alimuhifadhi Nuhu. Maana yake kitu gani? Mungu anaweza akakuhifadhi. Kitu gani? Sifa ipi inafanya Mungu amuhifadhi Nuhu? Nataka tuangalie hiyo. Ni sifa ipi? Sifa ipi? Ni nini hasa ambacho kinagusa moyo wa Mungu kutoka katika maisha ya Nuhu mpaka kumfanya Mungu amuhifadhi? Fedha huhifadhiwa, vitu vya thamani kama vile dhahabu, unazungumzia almasi, unazungumzia tanzanite, unazungumzia madini ya thamani, huwa yanahifadhiwa. Biblia inasema kwamba Mungu alimuhifadhi Nuhu. Kwa nini? Kuna kitu kinafunuliwa pale. Anasema hivi, alimuhifadhi Nuhu. Alafu anafunua, anasema mjumbe wa haki. Mungu alimuhifadhi Nuhu kwa sababu Nuhu alikuwa mjumbe wa haki. Biblia ya Kizungu inasema he was the preacher of righteousness. Nuhu alikuwa mjumbe wa haki. He was the preacher of righteousness. Yani alihubiri haki. Sasa ufahamu kitu kimoja, niendelee kidogo hapo kabla sijakuletea hapo. Natamani ningekuwa nawe kama saa 5 hivi mfululizo nikuweke vizuri. Biblia inasema hivi, anasema hivi mjumbe, anasema hapo mjumbe wa haki. Huyo Nuhu anaitwa mjumbe wa haki. Anasema na watu wengine 7 hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Mstari wa 6. Tena, unisikilize. Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora. Oh my goodness. Anasema akaihukumu, yani Mungu akahukumu miji ya Sodoma na Gomora. Anasema akaipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya hayo. Mstari wa 7, pointi nyingine, akamuokoa Lutu. Sifa gani ya kumwokoa? Yule mwenye haki. Glory, glory, glory. Mungu tena anamuokoa Lutu, alafu anasema yule mwenye haki. Yaani upate picha, Mungu alimuhifadhi kwanza, alimuhifadhi Nuhu, baadaye anamuokoa Lutu. Kwa Sababu sifa yao kubwa ilikuwa ni kwamba walikuwa ni watu wenye haki. Narudi polepole kitabu hicho nizungumzie kidogo habari ya Nuhu pa iniondoke, kwa sababu kuna shida imetokea katika siku za leo. Unapozungumza Nuhu, na mnisikie yenyewe maaskofu, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, kadhalika na kadhalika, mapadri huko, mnisikilize. Nuhu ndiye mtumishi wa kwanza wa Mungu ambaye Biblia inafunua. Ndiye aliyekuwa mhubiri wa kwanza. Na Nuhu mhubiri wa kwanza, baada ya Mungu kuona mwanadamu katika dunia anawaza mabaya tu, mabaya tu, Mungu akasema, moyo wangu, roho yangu haitashindana na wanadamu, kwa sababu mawazo yao ni mabaya siku zote, maovu siku zote. Maandiko yanasema kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 inasema bali Nuhu, anasema lakini Nuhu akapata neema kwa Mungu. Nuhu akapata neema kwa Mungu. Na ndipo Mungu sasa anamwachilia Nuhu kwa ajili ya kwenda dunia nzima ya kipindi kile, aanze kuhubiri, na ujumbe ambao Mungu anampa Nuhu ni ujumbe wa kwanza, ujumbe wa haki. Nuhu, maandiko yanasema alihubiri kwa miaka 120. Jaribu kutafakari kidogo, una umri gani pale ulipo? Una miaka mingapi? Yaani maana yake ni kwamba tangu umezaliwa Nuhu anahubiri mpaka umefika katika umri, hata kama ni miaka 70, 80, 90. Ni wachache mnanisikiliza mkiwa na umri wa miaka 100 hapo. Katika umri wako mzima tangu umezaliwa Nuhu anahubiri habari ya haki. Hakubadilisha message. Dhuluma inapokuwa katika nchi, watu wanapowaza mabaya tu kila wakati, ujumbe ambao Mungu anataka uwafikie wanadamu ni ujumbe wa haki. Nuhu akazungumza, akahubiri haki, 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 haki. Miaka 70 haki, miaka 80 haki, akaenda mpaka miaka 100 haki. Yani habadilishi topic mpaka ikafika pointi wanapokutana naye katika daladala wanasema, jamaa huyo, jamaa mjumbe wa haki, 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 haki. Kwenye vioski, akienda kunyoa nywele, haki, haki. Yani walifika pointi wakawa wanamdhihaki. Miaka 120 Nuhu anazungumza ujumbe mmoja tu, ya kwamba watu washike haki ya Mungu. Mungu hapendi kuua. Ukiona mtu anaua, maana yake kwamba hakuna haki pale, ni dhuluma. Umedhulumu maisha ya mtu. Unapokaa kikao na kupanga kumuua mtu, unadhulumu maisha ya mtu. Unapokaa kikao na kupanga kumwibia mtu pesa ya kwake, unapozungumzia pesa unazungumzia uhai wa mtu, kwa sababu ili mtu apate pesa, aidha amelima pamba, mahindi, au ameenda kufanya kazi. Anapofanya kazi anatumia muda, ule muda ni uhai. Anapolipwa pesa, iwe ni mshahara, amelipwa kwa kutumia uhai wake, maisha yake. Muda ni uhai. Kwa hiyo unapodhulumu mali yake, umedhulumu uhai wake. Ni dhuluma. Ziko dhuluma za kila aina. Kuna wengine kwa sababu nafasi zao za kazi, inawezekana kwa sababu ya pesa walizonazo au madaraka walionayo, wanaweza wakaenda wakachukua mke wa mtu mwingine. Unapochukua mke wa mtu mwingine, umefanya dhuluma ile mbele za Mungu. Hakuna haki pale. Kila aina ya maovu ni dhuluma mbele za Mwenyezi Mungu. Nuhu alihubiri kinyume na dhuluma. Na bahati mbaya sasa, hakuna hata mtu mmoja aliyemsikiliza. Hakuna hata mtu mmoja aliyekubali ujumbe na kugeuka na kutubu. Kwa sababu gani? Watu wanapenda maisha ya dhambi. Watu wanapenda dhuluma. Ndio maana ukikuta mtu anayenufaika na dhuluma yeyote, hata kama anajua kinachofanyika ni dhuluma, hawezi akakilaani. Hawezi akasema hicho hakifai. Kwa sababu gani? Ananufaika na dhuluma. Wewe unanisikiliza, unanufaika na dhuluma gani? Ni lini umekwenda kinyume na dhuluma? Ni lini umepiga vita uovu? Lini umepiga vita matendo yote ambayo si ya haki? Lini? Yaani Mungu akikuangalia anaiona haki kama alivyoona ndani ya Nuhu, anaiona haki kama alivyoona ndani ya Lutu. Maana Lutu anaokolewa kwa sababu ni ya haki. Nuhu anaokolewa kwa sababu ni mjumbe wa haki. Wewe uokolewe katika shida na matatizo na vurugu za kila aina kwa sababu gani? Na kuuliza wewe pale, Mungu akusaidie wewe kwa sababu ya nini? Umefanya kitu gani? Ni saa ngapi umekwenda kinyume na dhuluma? Saa ngapi? Unasikia raha kwa sababu gani? Kwa sababu unafurahia, una enjoy.
Una benefit na maovu ambayo yanaendelea katika dunia, kiasi kwamba hata ukiangalia ni maovu huwezi ukasema, kwa sababu unanufaika nayo. Wengi mnaonisikiliza ni kwa sababu mnanufaika. Au kuna wakati mwingine ni kwamba dhuluma inapofanywa kwa mtu mwingine ambaye sio ndugu yako, sio mtu wako wa karibu, unaona ile dhuluma ni ya watu wengine. Kwa hiyo huwezi ukasema chochote wala huwezi ukanyosha kidole. Unaweza ukampongeza mtu kwa sababu unampenda tu, hata kama unajua kabisa anayofanya ni dhuluma. Wa Mungu hatufanyi hivyo. Wa Mungu hatufanyi hivyo. Kama ni dhuluma ni dhuluma, na kama ni haki ni haki. Mungu akamhifadhi Nuhu, akamhifadhi. Neno kuhifadhi ni neno very sensitive. Kuhifadhi, akamhifadhi. Mungu akamhifadhi. Yaani Mungu anaweza akahifadhi mtu wake. Mungu anaweza akamuokoa mtu wake. Ndio maana Mungu akaokoa watu kama vile akina Meshach, Shadraka na Abednego. Mungu akaokoa watu kama vile akina Daniel, kwa sababu ni watu wa haki. Nimalizie hapo kitabu kile cha kitabu cha Zaburi 30 na ngapi ile nataka nisome Zaburi 37 ule mstari wa ngapi nisome, nakimbia mara moja nikuonyeshe. Ningeweza kunukuu tu mara moja, ni mstari ambao kila mtu anaofahamu. 37 ule mstari wa ngapi? Ule mstari wa 25. Anasema nalikuwa kijana, nalikuwa kijana. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema nalikuwa kijana nami sasa ni mzee. Nami sasa ni mzee. Lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Anasema nalikuwa ni kijana, nami sasa ni mzee. Anasema lakini sijawahi kuona mwenye haki akiachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Mungu anayezungumza habari zake, namfahamu, namjua anavyoweza akamtetea mtu wake mwenye haki. Mungu amenitetea mimi. Leo hii niko hai kwa sababu gani? Kwa sababu ya haki. Mipango ikapangwa ikapangika ya kwamba huyu jamaa hatutaki kusikia sauti yake. Niko hai na mtaisikia sana. Mtaisikia sana. Mungu hakunitetea mimi, nimewambia Mungu alitetea ile message ambayo ameweka ndani yangu. Nimesimama katika haki miaka yote. Miaka yote. Na hata kuna watu ambao walikuwa wametungiwa kesi na wakafungwa. Unasikia wakapewa kesi, nikaweka pesa nikawalipia mawakili. Wakafungwa, nikaweka pesa tena kuwatetea, wakafunguliwa. Si mara moja, si mara mbili. Na watu sio ndugu zangu wala sio kabila langu, lakini nilijua kwamba wameonewa. Nikatoa pesa kwa malaki kuwawekea wakili. Haki inapokuwa ndani ya mtu inamsukuma kufanya kitu ambacho watu wengine wa kawaida wenye dhuluma hawezi wakafanya. Unawezaje ukachukua pesa nyingi ambazo unaweza kutumia na familia yako kusaidia mtu mwingine ambaye humfahamu? Ni msukumo wa haki ndani ya mtu. Oh, glory, glory, glory. Nalikuwa kijana, sasa ni mzee, lakini sijawahi kuona mwenye haki akiachwa. Nimesimama na haki miaka yote, na hata walipopanga kunimaliza, Mungu akaninyakua kutoka katika mikono yao. Hii sauti unayoisikia ni sauti ya bonus katika maisha. Yaani wengine waliokuwa wamepanga kunimaliza hivyo wakinisikia jasho linaotoka, wanashangaa ilikuwaje. Sikiliza, wakati unapanga uharibifu kumwangamiza mtu wa haki, Mungu ana ajenda mbinguni kumtoa katika uharibifu wako. Bishop Mpemba hapa. Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwenye haki. Utabakia mwenye haki milele na milele. Unasema kitabu cha Amos ya kwamba unatamani kuona haki ikienea katika dunia kama maji mengi. Naomba Mungu wa mbingu na nchi ukasaidia huyu ndugu anayenisikiliza ya kwamba moyo wa haki uumbike ndani yake. Anapoona dhuluma akaisema ni dhuluma na kuikataa, na kuikataa peupe. Na Mungu nakushukuru kwa sababu watu wa jinsi hiyo ni wachache katika dunia. Na kwa sababu hiyo Mungu, wewe kwa sababu ni Mungu mwenye haki, huwahifadhi na kuwaokoa na unahakikisha hawapungukiwi na lolote. Nimekuona kama shahidi kwa sababu Mungu umetenda katika maisha yangu na familia yangu. Nasema asante kwa haya machache, nikiamini kwa Mungu utatenda katika maisha ya ndugu yangu huyu bila kujali imani yake, kwa kwa sababu ameumbwa katika sura na mfano wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amina tena amina. Bishop Mpemba hapa.